Tuko katika gatuzi la Nairobi Hotel ambayo inajulikana kama maeneo ya Hurlingham, ambapo kule mtandaoni kuna figisu figisu ambazo zinaendelea kuhusu malipo ya mwanandondi tajika kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo nataka kupata maoni ama ishu hiyo itakuwaje kutoka kwa promoter, trainer na yule ambaye meneja ambaye anasimamia Mandonga Mtukazi, na Mandonga mwenyewe atatueleza kama amelipwa au la. Inakuwaje?
Habari ya saizi.
Nzuri.
Mimi naitwa Chifu Ndambile. Mimi nimefanikisha safari ya Mandonga kuja kucheza hapa Nairobi. Kwa kweli kwanza nashukuru kwanza promoter wa Nairobi Mr. Mike ametupokea vizuri sana. Tumefikia kwenye hoteli kubwa kama unavyoona, hoteli kubwa sana. Tumepata chakula kizuri, tumepewa huduma first class ambayo mimi ni promoter huwa nasafiri na mabondia wengi, hamna huduma nzuri kama hii. Kuhusu malipo, anazungumza kwamba hajalipwa bondia, ni uongo. Mimi ndio nimepokea hiyo pesa. Kwanza tulipewa advance payment kwa tukiwa Tanzania. Tumefika hapa baada ya pambano tumepewa pesa yote. Mimi ndio nimeipokea pesa, ninayo. Kwa hiyo huo ni uongo, kwa sababu watu hawazuri kuongea, wacha waongee, lakini ukweli ni kwamba pesa tumelipwa yote.
Bwana Chifu, ikikumbukwa ya kuwa yule ambaye anatoa uvumi kama hizi ni jamaa ambaye yuko na ushawishi mkubwa sana humu nchini, anajulikana kama Eric Omondi. Sasa sijui wewe unachukuliaje kauli kama hiyo?
Mimi naamini kwamba Eric Omondi anataka umaarufu kwa sababu toka amefika Mandonga Jumatano ametrend dunia nzima, vyombo vya habari, mitandao inamfuatilia. Kwa hiyo Omondi anataka kutumia hii karata. Kwa hiyo anacheza smart kwamba apate umaarufu kwa sababu watamsikiliza, lakini anataka umaarufu, aongeze followers kwenye mitandao, ndio nia yake, wala hana nia nyingine zaidi ya kutaka umaarufu. Anatumia jina la Mandonga apate umaarufu, lakini pesa imelipwa yote.
Labda kama kuna zile hatua ambazo mnaweza chukua.
Sisi kama sisi tunaweza kumchukulia hatua, lakini promoter kwanza ndio wa kwanza kumchukulia hatua. Sisi tutakuwa witness kwa sababu sisi ndio tumelipwa. Promoter anavunjiwa heshima yake, lakini aanze promoter kumchukulia hatua, baadaye sisi tutakuwa witness.
Nimeshukuru sana. Mandonga Mtukazi, nakwaje?
E bwana, poa.
Nasikia kule kuna figisu figisu kule mtandaoni ya kuwa bado hujalipwa. Sana nataka uweke paruanja, umelipwa au la?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa jina naitwa Karim Mandonga, bondia wa Tanzania, bondia wa kulipwa. E bwana, one day yes, yaishatokea maneno mengi yani juu ya hili la kusema Mandonga Mtukazi hajalipwa. Wako wengi Tanzania wanatafuta kiki kwa pikipiki. Yani Mandonga Mtukazi sio mtu wa hivyo. Yani sinaga bla bla za tofauti na mapromota. E bwana, nimetoka Tanzania, nimetumiwa pesa Tanzania, nikapanda ndege Air Tanzania na nikaingia hapa nchini Kenya. E bwana, nimefikia hapa kwanza bonge la hoteli la kifahari ambao sijawahi Mandonga ndoto yangu kukamilisha. Pambano moja la Arusha ni la hoteli ya 100,000, ila nimelala hoteli hapa inaitwa Ma Hoteli, yaani kulala usingizi mmoja ni dola 2,000. E bwana, Mandonga Mtukazi, nimelala hoteli ya kifahari ghorofa ya 9 na enjoy na kula bata na kula pension, na ndio maana nikaweza kutendi na kuonekana Kenya kuna mtu kazi kaingia. Lakini wako watu wengi ambao wataongelea habari za Mandonga, sio nafasi yao. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga Mtukazi, kabla ya pambano wengi waliongea Tanzania, Mandonga kapigwa KO, yani kapigwa raundi ya kwanza KO. Wakati kipindi hicho Mandonga hajaingia ulingoni, na Mandonga ndio pambano kubwa la Mandonga Mtukazi ambao ndio main card, yani main karata ambao anacheza Mandonga Mtukazi na huyo Wanyonyo, sio Wanyoni, ni Wanyonyo. Lakini nikisema hivi, baada ya kumaliza pambano langu, kabla sijamaliza pambano nilikuwa na balozi wa Tanzania akiniwakilisha Mandonga Mtukazi, na baada ya kumaliza pambano, e bwana, ilikuwa bonge la pati la ajabu. Huyu promota wa Kenya ni promota pekee duniani sijawahi kumuona, ambao alifanyia bonge la surprise Mandonga Mtukazi. Kwanza alinipeleka hoteli moja la kifahari, tukiachana na ma hoteli, bonge la casino, e bwana, kiwanja cha hatari Nairobi. Mandonga nimeenda kula bata na kula pension na enjoy na maisha kama kweli nimecheza mechi. Nilitamani nirudi Jumapili, lakini niliomba jamani, ikiwezekana tiketi ya ndege tuisogeze mbele, nimalizie siku ya Jumapili nikiwa Nairobi. Kenya nimetengeneza historia ya kigeni na promota ametengeneza historia ya kigeni kwa Mandonga Mtukazi. Sina matatizo, Sina shida na kazi yangu ya ngumi. E bwana, na enjoy, promoter apewe appreciate. Wanaongea maneno yao wako wengi, wako wengi na hawataishia hapo. Wanataka mdomo kama ya Mandonga, lakini hawezi kuwa na brand hiyo.
Labda ningependa kujua kwa mtazamo wako, yule ambaye anasambaza zile figisu figisu kule mtandaoni ya kuwa hujalipwa, hatua zipi ambazo anaweza chukuliwa?
Huyo sio mtu, huyo ni kisaragosi, ana hatua wala nini. Yaani kisaragosi kama huyo anatafuta kiki aende mjini. Mandonga mtu kazi, watu kama hao siwapelekagi mjini mzee, na waacha mashambani waendelee kulima mahindi yao. Wakati wa mjini wa kwetu si wakati wao. Kwa hiyo mtu kama huyu ataji jina, huyo ni kisaragosi anaochafua nyota ya promota. E bwana, hamna promota mkubwa duniani niliwahi kumuona Mandonga mtu kazi kama huyu. E bwana, huyu anaitwa Mike Mandonga mtu kazi. Nina uongozi wangu na chifu mzee Juma hapa, nikiwa na Mocha kaka wa Tanzania. E bwana, hamna mtu aliolia njaa hapa mpaka muda huu. Mimi nakula pension, nakula bata na enjoy ndani ya Nairobi, Kenya. E bwana, sina matatizo yoyote.
Kwa hiyo umelipwa?
Yaani nimepewa mapesa ya kutosha, sio ile ahadi ya pambano tu. E bwana, hiyo itawauma na watajinyonga wengi, na watajinyonga wengi kwa sababu Mandonga mbona ana enjoy sana. Wakati wake sio kweli, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sidai, sidaiwi. Mimi natamba tu ndani ya Nairobi, nimepewa mihela ya kutamba mimi na kibineti yangu. E bwana, anaosema maneno hayo, nukuu neno langu, huyo anaotunga habari za uzushi alishatunga habari za umbea na unafiki. Mandonga akapigwa raundi ya kwanza. Sasa leo akisema Mandonga hajalipwa, hatumshangai sisi. Huyo anachafua CV za taifa, alafu taifa linaweza likamchukulia hukumu kali. Kwa nini anachafua CV za bondia wao professional champion Mandonga mtukazi?
Umemlimbikizia sifa kedekede promoter ambaye anajulikana kama Mike. Sasa nataka kupata kauli yake kuhusu hizo figisu figisu ambazo ziko kule mtandaoni. Mike, inakuwaje?
Mumesikia nyinyi wenyewe kutoka kwa bondia Mandonga, kutoka kwa Chief Ndambile. Mimi ningependa kumwambia huyu kijana, yeye hajui lolote kuhusu boxing, yeye abaki kwa usanii, na ningependa kumweleza ya kwamba nampa wiki moja a withdraw hayo maneno, la sivyo mimi nitampeleka kotini. Mumesikia Mandonga amelipwa hela zake zote. Yeye mwenyewe na timu yake waliniambia wanataka kukaa Nairobi siku moja nyingine, ndio maana hakuenda jana Jumapili, ataenda leo. Kama kungekuwa na ishu yoyote ya hela kwamba bondia hajapatiwa hela yake, mbona ubalozi hawajazungumzia hilo swala? Kwa hivyo
Wewe kama promoter unajihisije pale ambapo watu wanaeneza uvumi chakavu ya kuwa Mandonga hajalipwa, ilhali Mandonga mwenyewe anasema amelipwa? Meneja wake pia anasema kuwa Mandonga amelipwa.
Sasa kama wataendelea kueneza uvumi kama hiyo, wacha waendelee, kwa sababu kama hajui atakuwa ananijenga mimi. Naam.
Labda kama kuna zile hatua za kisheria ambazo unaweza chukua wewe kama promoter, kwa maana ukiangalia image ya Mandonga, ya Chief Ndambile, image ya Mocha iko katika hali tete.
Nimeshazungumza na wakili wangu kabla interview hii ianze, na nataka kumweleza Eric a withdraw hayo maneno, la sivyo nitampeleka kotini, na nimempa siku 7 to withdraw and to apologize for those words.
Asante kaka, vipi?
Safi bana.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Aisee, kuna hivi figisu figisu ambazo zinaenezwa kule mtandaoni ya kuwa Mandonga Mtukazi hajalipwa. Aisee, hebu weka wazi, Mandonga Mtukazi amelipwa au la?
Mandonga amelipwa, ila kwanza watu wenyewe walioanzisha hizo figisu ni wasanii. Wasanii watu wa maneno mingi, alafu isitoshe wanatafuta trend. Mandonga tangu aje Kenya imefungwa shughuli zote kwa ajili ya Mandonga. Asa wao kama wao wanakosa kutrend, wanatafuta maneno ya uzushi. Ila labda niwajuze tu, pambano hili hapa limetufungulia mipaka na njia nyingi za kwenda nje. Tunamshukuru sana promoter kwa sababu tushapata mialiko mingi na mechi nyingi za kimataifa. Tutaenda nchi zaidi ya 4 kwa sababu kupitia pambano hili lililofanyika Kenya. Kwa huo uzushi wanaouzusha sio wa kweli. Tumelipwa na tumepewa good time ya kuenjoy na bado tupo. Ndio maana tupo hapa, kabineti yote imeenea. Kwa hayo maneno sio ya kweli.
Unajisikiaje pale ambapo wanaeneza uvumi ya kuwa Mandonga hajalipwa? Aisee, inakuwaje?
Sishangai sana kwa sababu pambano lijaanza tuliambiwa tumepigwa. Kwa hiyo unaona yani hao ndo wale wale na ndo huyo huyo alioanzisha, lakini ni mtu ambaye yani ana followers wengi, lakini kwamba anakosa ubunifu wa kuchekesha na kuendelea na mambo yake, anakuja anafanya vitu kama hivyo. Kwa sababu wewe kama mchekeshaji Vitu viko vingi vya kufanya, huwezi kuongea vitu kama hivyo wakati sasa hivi Mandonga anachukuliwa bondia anaifanya ngumi ifike juu kimataifa. Sasa unaongea vitu kama hivyo unarudisha watu nyuma. Kwa hiyo mimi naona tu sio kwa sababu ya promoter, hata serikali kama inaona jambo hili limchukulia hatua, si kitu kizuri.
Labda ujumbe wako kwa wapenzi wa ndondi humu nchini, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, inakuwaje?
Kwanza yani ngumi sasa hivi zimeamka, na kama Kenya hapa tushaboost na zishakaa kwenye laini. Natamani turudi tena sana kwa sababu tumepokelewa vizuri, tumeenjoy sana, na hata Watanzania tuvipende vya kwetu, tusibeze. Mandonga huyu ni wa kwetu, atazidi kutuwakilisha kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Sababu Mandonga amekuwa sio Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla.
Labda kocha, kama tunamalizia malizia, asante kocha. Promoter, kama tunamalizia malizia, ujumbe wako.
Ujumbe wangu ni kwamba nataka kueleza wapenzi wa ndondi, wapenzi wa boxing wasubiri, mambo makubwa yanakuja. Mlimsikia Mandonga kwa mdomo wake, kwa kinywa chake mwenyewe alisema mwezi wa 4 anarejea. Kwa hiyo subirini, mtaona itakuwa kubwa kushinda hii ya Jumamosi iliyopita. Naam.
Mandonga Mtukazi, tukitia nukta kwenye makala haya, una ujumbe upi kwa wapenzi wa ndondi humu nchini, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla?
E bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Sasa hivi sio bondia wa Tanzania, yani sasa hivi bondia wa dunia, kwa sababu Mandonga kapata nafasi kubwa sana, na namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia alivyoupiga mwingi mpaka kiasi kwamba kazi inaendelea. E bwana, wabaya hawaishi siku zote, hakuna mwema anaotaka uwe na maisha mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu akiniwekea wepesi. Leo narudi Tanzania, naondoka na ndege ya saa 4 na nitaingia Tanzania saa 5. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote wawe makini kutupokea sisi tukiwa tunatoka Kenya, ila wakawa wakijua Tanzania tunakwenda kama kupass time, tutatumia muda mchache sana wa kuwa Tanzania. E bwana, mwezi wa 3 tunakimbia fasta Kenya, tunakuja kutangaza ngumi ya mwezi wa 4. Mandonga Mtukazi naletewa bondia mwingine wa kiwango kingine kuonyesha uwezo taifa langu kama linaweza. Kwa hiyo Watanzania tusirudi nyuma, tusinyong'onyee. Mandonga yuko very good every day. E bwana, Mungu ndio ana fursa zote. Niko na mapromota, niko na viongozi. Mandonga Mtukazi wanaonchafua wanazidi kunipeleka mjini, wakawa wakijua wao wanachafua, mimi nafua. E bwana, one love. Mungu atupe nguvu tuendelee kupambana tena. Tanzania na Wakenya tushirikiane, tuwe kitu kimoja kwenye sports.
Majaliwa. Chief Ndambile, ujumbe wako kwa Wakenya, Afrika Mashariki kwa ujumla na vile vile wananchi kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mi kwanza napenda kuwapa shukurani sana wapenzi wa ngumi wa Tanzania na Kenya. Wamesapoti sana, nimeona KICC ukumbi ulikuwa umejaa kabisa mpaka watu wengine wakazuiwa. Kwa naomba waendelee kutuunga mkono, waendelee kumuunga mkono promoter, waendelee kumuunga mkono Mandonga Mtukazi, maana amezinyanyua ngumi. Sasa hivi Afrika Mashariki ukizungumzia ngumi unazungumzia Mandonga. Ukizungumzia ngumi Mandonga. Social zote network zinamzungumzia Mandonga. Kwa hiyo naomba kwanza namshukuru Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu kwa ameweka mazingira mazuri sana ya wanamichezo kupata kuendeleza viwango vyao. Namshukuru makamu wa rais na kwa mazingira mazuri. Namshukuru waziri mkuu, pia namshukuru waziri wa michezo Mchengerwa, anafanya kazi kubwa sana, anaupiga mwingi sana kwa sababu mama amemweka pale. Kwa hiyo ombi langu aangalie michezo yote, asaidie michezo yote kama alivyo Mandonga sasa hivi, asapoti michezo yote ili Tanzania iwe juu kimichezo.
Naam, mumesikia kutoka kwa Mandonga Mtukazi, trainer wake, promoter wake na vile vile wale ambao wako katika sehemu hizi wamesisitiza ya kuwa Mandonga Mtukazi amelipwa, na zile uvumi ambazo ziko kule mtandaoni ni mada jongefu tu ambazo zinaenezwa na wale ambao wako na akili chakavu. Wanasema kuwa kuna zile hatua za kisheria ambazo zitachukuliwa kwa wale ambao wanaeneza uvumi ya kuwa Mandonga Mtukazi hakulipwa. Niite Fazul wa Habari 254.